Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Embu County, Mbeti North.
Ambapo tunakutana na kijana anayependa kulima. Hebu tukutane naye. Hili eneo la Embu ni kame na ukulima sio rahisi. Lakini kwa mtazamo wetu wa awali shambani, inaonekana vijana hawa wametia juhudi sana kupata angalau cha maana. Asanteni sana Peter na Kioko kwa kutukaribisha hapa kwenu nyumbani. Lakini hebu tuanzie na wewe Peter. Niambie, kwani mmekaa hapa miaka ngapi?
Hapa tumekaa kwa muda mrefu, manake tulizaliwa mahali hapa, ingawa wazazi wetu walitoka upande wa chini kule katika sehemu ya mashariki, wakapata hii ardhi na tunafurahia kuwa hapa.
Asante. Na Kioko, una umekuwa mkulima kwa miaka ngapi?
Ndio. Nimekuwa hapa kwa ukulima miaka 11. Kutoka nimalize shule ya upili, mimi nilianza kulima na ninaendelea tu.
Peter, na wewe umekuwa hapa tu kilima pamoja na Kioko?
Hapana, kwa hasa sijakuwa nikifanya kilimo. Kilimo nimeifanya miezi 5 hivi iliyopita. Mimi nimefunzwa hali ya kuwa fundi wa magari katika chuo cha ufundi cha Machakos Technical, na nilipomaliza shule nilifanya kazi pale Nairobi na kampuni mbalimbali, na ikafikia muda na wakati nikaona ile haifai. Nilipoona ndugu yangu anavyofanya huku nyumbani, nikakata kauli kuja tuweze kusaidiana na kufanya kilimo pamoja.
Sasa una ndugu wengine ama ni nyinyi peke yenu?
Tuko wanne.
Sasa hapa shambani mnafanya ukulima gani?
Tumefuga ng'ombe, tumeweka kuku, tunalima mandizi na tunalima nyanya na sukuma pia.
Na Peter, wacha niulize hapa mkiwa kwa shamba, ni shida gani mnapata shambani?
Katika mazao yetu kila wakati tunaona mara kwa mara yanapungua kwa sababu ya wadudu kuingilia katika mashamba na kufyonza maji. Kuna wengine pia wanaingia kwenye nyanya na kuharibu, na hata mifugo, wale kuku ambao ni wachache tulio nao, mara kwa mara tunaonelea hawafanyi vizuri kwa sababu ya kuwa wanaingiliwa na vitu ambavyo hatuvitambui vizuri. Yeah.
Basi msitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa.
Karibu.
Karibuni.
Sawa sawa. Na tumekuja pia na wataalamu. Watashughulikia waone mimea yenu, alafu pia tushughulikie pande ya kuku. Sasa tutakuwa na wataalamu, tutaangalia pahali ambapo tunaweza wasaidia ili tuhakikisha kwamba nyinyi mko shaped up kabisa. Sawa sawa.
Sawa.
Kweli, asante.
Okay, asanteni.
Tony, ni jambo la busara sana ukiona mandugu wakifanya kazi pamoja.
Bila shaka ni jambo la kuvutia sana, hasa ukilinganisha kwamba hawa mandugu labda wameenda mjini wakifikiri hapo ndio mambo yatakuwa mazuri, lakini wakarudi tena nyumbani na kufanya ukulima kwa kiwango hiki. Ni jambo la kuvutia sana.
Ndio, ni kweli kabisa, na tunafaa sasa tuwapatie motisha ili waendelee kabisa
Sasa sisi tuko Shape Up. Sisi wana Shamba Shape Up tutajaribu pale tunaweza ili kuhakikisha kwamba mambo yao yako shwari. Sawa sawa.
kabisa mara moja.
Tuanze kazi. Mazingira ndio uhai wa ukulima. Kama wakulima, tunahitaji kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa na kufanya tuwezavyo kuendeleza mazingira hata tunapofanya ukulima. Kutueleza zaidi ni mtaalam Alfred kutoka KARI. Bwana Alfred, wakulima ndio hawa hawa chipukizi kabisa. Sasa labda waanze na kukuelezea mtindo huu wa evergreen unamaanisha nini?
Ni vile utatunza shamba lako litoe chakula cha kutosha. Hiki chakula hakipatikani siku moja, kinapatikana kwa siku mingi kwa mwaka. Na chakula hiki kiwe ni chakula ya aina mbalimbali, si chakula aina moja, chakula aina mbalimbali, mahindi, maharage, matunda. Na tena Kitokee vyakula vya wanyama pale pale.
Na mtindo huu ni wa kisasa ama umekuwa kutoka zama za kale?
Hatuwezi sema huu mtindo ni wa kisasa, sababu ukiangalia babu zetu kwa mashamba yao ya walikuwa na vyakula mbalimbali. Huu mmea uko hapa na ule mwingine uko hapa. Kwa mwaka wote utakuta vyakula viko kwa shamba na vinamea, zingine vinavunwa. Kwa hivyo si mtindo mpya sana, isipokuwa nataka washukuru hawa wakulima sababu naona wamejaribu sana, wameendelea vizuri. Ukiangalia kwa shamba hili lao kuko na miti na vyakula mbalimbali. Kwa hivyo si mtindo mpya sana, lakini lazima tuweke iwe inajulikana kwa wengine.
Basi ni mbinu gani ambazo mkulima atafuatilia ili kuanzisha mtindo huu?
Kuna njia ingine tunaita kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi kwa kizungu ni conservation agriculture. Kwa kilimo hifadhi, shamba lisiwe linalimwa sana. Lisiwe linalimwa sana. Ukiwa ni pahali pale mbegu itawekwa, wakati ni hapo hapo ndipo mbolea itawekwa, ndipo tu patalimwa. Kitu ya pili, shamba majani iwe inarudishwa kwa shamba, hakuna kuchoma. Kama saa hii unaona wakulima wamerudisha majani, majani yamekauka na yakioza, si ni mbolea hiyo? Itasaidia mazao yale itapandwa baadaye. Kitu ya tatu kwa kilimo hifadhi ni kuangalia kwamba mkulima akipanda amepanda vyakula ya aina mbalimbali, asipande aina moja, sababu moja ikianguka hiyo ingine si atapata. Kwa hivyo tumesema namna hiyo. Kitu ingine hapo hapo tuweza sema ni kuangalia shamba lisiende kwa mmomonyoko wa udongo, udongo usiwe kule kwa sababu ya maji ama upepo. Wakati mchanga imeenda na maji, ni nini kinaenda? Ni pesa, si ndio? Ni pesa inatoka kwa shamba lako linatoka.
Ungependa hayo?
Hapana.
Sawa sawa basi. Basi tutatembea kidogo tuende huko kwenye mtaro tuone vile tutaanza kupanda miti. Sawa sawa.
Okay.
Sawa.
Tuende huko. Bwana Alfred, isipokuwa kupanda miti ya matunda, wakulima pia wangependa kupanda miti ambayo inaweza patia lishe kwa mifugo yao.
Haya, pahali ya kupanda miti ya lishe kwa shamba ni gani?
Wataanzia wapi?
Pahali pamoja ni kwa mpaka, pahali wamepakana na mwenzake. Hiyo kwa kizungu tunaita external boundary. Pahali pengine ni huko kwa shamba lake, pahali mkulima amegawanya shamba lake sehemu kwa sehemu, sehemu mbalimbali. Pahali anagawanya hiyo shamba, anaweka hiyo, amepanda hizo miti ya lishe hapo. Pahali ya tatu napo ni kupanda juu ya terrace ambayo imetengenezwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Okay? Pahali ingine mkulima aweza panda ni kwamba aweza amua sehemu fulani aenda apanda hiyo miti pamoja pale. Lakini kwa leo tutaona vile tuweza panda miti ya lishe katika kwa mtaro wa kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Mdongo.
Yes.
Utatuonesha kwa kina vile tunavyofanya. Wakati wa kupanda miti kwenye mitaro, chimba mashimo ya sentimita 25 kutoka moja hadi jingine kwa ajili ya miti ya malisho. Weka ujazo wa mkono wa mbolea na changanya. Tupa mfuko wa plastiki vema. Panda mti wa malisho. Baada ya miezi mitatu unatakiwa kuanza kupogoa kwa ajili ya malisho. Kilo 4 za kaliandra inasemekana kuwa sawa na kilo 1 ya lishe kavu kwa kipimo. Majani pia yanaweza kuchanganywa kwenye udongo kuongeza rutuba, haswa nitrojeni. Mashamba mengi yana kuku, lakini Kioko anajaribu sana kukuza kuku wa kienyeji kuwa biashara. Amejenga banda na ana idadi mzuri tu ya kuku, lakini yote si sawa na atasaidika na uboreshaji. Kutusaidia hapa ni mtaalamu kutoka idara ya ufugaji. Bwana Peter na Kioko, hebu tuelezeni mlianza ufugaji wenu wa kuku lini?
Miaka 4.
Miaka 4 sasa.
Ndio.
Miskinywa, tumezunguka huku na tumejiangalilia mule ndani na tukatizama vizuri. Ungeona ni vipi hawa wakulima wanaweza kubadilisha mbinu zao za ukulima wa kuku?
La kwanza ni nyumba. Nyumba kule sakafuni ni lazima waweke wood shavings, ile malanda ya kuzuia vifaranga baridi. Pia unyevunyevu wa mavi ya kuku ili iweze kukaushwa. Pia nimeangalia hiyo nyumba nikaona kuna mahali kuna mashimo shimo na wanyama wanaweza ingia wakule hawa vifaranga. Pia hiyo mashimo ni kubwa kubwa, baridi inaweza ingia. Pia kwa nyumba nimeona mahali wameweka kuku hizo zingine ziko juu. Hiyo floor lazima iwe wamesiba misimo kabisa, wameweka mbao ili kinyeshi isiteremke kule chini kwa vifaranga. Pia kwa hiyo nyumba nimeona hawana laying nest za kuku kutagia, zinahitajika ziwekwe. Kile kingine nimeona ni mahali pa kukulia na kukunywia maji, inahitajika iwekwe ya kutosha. Mle ndani kuku hazitakikani ziwe zimechanganyika. Vifaranga vinahitaji viwekwe tofauti na hizo kuku zingine wazima kwa sababu ya magonjwa.
Sasa hawa kuku wenu ni aina gani?
Wale tunaoita kienyeji.
Unaweza uelezea wakulima kuna faida gani ya kuwaweka kuku kienyeji?
Kuku kienyeji ni mzuri kuwaweka, na siku hizi pia wako na pesa.
Kwa sasa hasara tunayoikadiria ni kila mara vifaranga wanafariki wakiwa wadogo, na hiyo imekuwa sababu hasa ya kufanya sisi tushindwe kuzidisha kuku.
Vifaranga hizi za locals, wakulima wengi wanawekea kuku mayai, wanaachilia kuku inaenda na vifaranga. Ikienda jioni inakuja na 6, siku hii ingine itakuja haina kifaranga. Zimekuliwa kule nje, zingine kwa sababu ya baridi zimekufa. Lakini wakati umefungia vifaranga vyako mahali pasafi, haviwezi kukufa. Bora tu ufuate jinsi ya kupea mandawa. Kuna vaccination program, yani vile tunapea mandawa. Tunaanzia zikiwa wiki 2 ndio unaanza kupea ndawa na unaanza na Newcastle.
Wakati wa kuchanja kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka au Newcastle, njia moja ni kuwanyima kuku maji kwa muda wa masaa 3. Changanya chanjo inayokuja kwa dozi ya ndege 100 kwenye maji na wape wanywe. Weka maji ya kutosha yanayoweza kumalizwa ndani ya masaa 2. Njia nyingine ni kumpa kila kuku tone kupitia pua au jicho. Kuku wakiwa shapewa chanjo, ni wakati wa kuboresha mazingira wanayoishi.
Kuvuna maji, kuhifadhi na matumizi mazuri ni muhimu sana kwa kuendesha shamba linalosimamiwa vyema. Hapa wa kutushauri juu ya kujihusisha vyema ni Boniface, mtaalam kutoka uhifadhi wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo ama IFAD.
Bwana Boniface, naona ushafika hapa.
Yes. Yes.
Najua kwa sasa ushakagua shamba na umejionea mwenyewe.
Yes.
Umejionea yapi?
Jambo la kwanza ni kwamba tunaona kwamba hii mitaro imeanza kuporomoka, na ningewahimiza kwamba wakati wameitengeneza kuna lile jambo tunasema kwamba lazima wapande nyasi ama aina fulani ya mimea, iwe hiyo mchanga ishikane na isimwagike wakati kumekauka. Ndio mvua wakati kunanyesha isiwe inapata nafasi ya kubeba hiyo mchanga na kupotea nayo ama kutoa kwa shamba na kupunguza ile tunaita rutuba. Jambo la pili ni kwamba wakati wamefanya hii mitaro wanatakikana kwamba waweke nyasi Ile nyasi pia tunasema kwamba kama ingewezekana wangeweka napier grass, ile inaweza kulishwa ng'ombe wakati wanakatia ng'ombe, na bado iko na kazi ingine ya kuzuia hiyo mmomonyoko wa udongo usifanyike.
Naomi, tuko kwenye sehemu kavu ya kaunti hii ya Embu.
Ni kweli sehemu ni kavu, lakini vijana wamejitahidi, wamechimba visima
Na bila shaka wanajitahidi sana kupata maji na kuwatumia kwenye njia safi na njia sawa sawa.
na sisi tuko hapa kuwapatia moyo.
Na tukirudi tena tutajaribu sana na tujitahidi ili kuhakikisha kwamba shamba lao limekuwa shaped up. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Bado tuko hapa sehemu kavu ya Embu.
Tunafanya kazi na vijana wawili chipukizi sana, tunawasaidia kuhusu evergreen agriculture na pia tunashughulikia kuku wa kienyeji.
Utumizi mzuri wa maji.
Kazi ni nyingi sana hapa, basi twende kazi.
Boniface, kisima ndo hichi. Waonaje?
Naona wakulima wetu wametia bidii, wamepata nafasi ya kuchimba kisima, na vile tunaona ni kwamba maji inaweza kuwasaidia kufanya mambo mengi. La kwanza ni kwamba tunataka pia kuwauliza kama wanaweza kutengeneza kitu tunaita farm plan ama ile mpangilio wa shamba, ndio tuwe tunajua kwamba sehemu fulani tumepanda mimea fulani na wakati fulani tutabadilisha. Na ile ingine kusema ni kwamba tukiangalia kwamba pia tungetaka kujua zile records tunaweka ni aina gani, ndio tuwe tunajua kwamba ukianza kuzalisha nyanya ama ukianza kuzalisha mahindi bichi, kwa sababu tuko na maji kutoka kwa kisima, ni gharama gani unatumia ndio uweke kwa kitabu ujue kwamba mimi nikizalisha sukuma wiki ama nikizalisha nyanya gharama yangu ni kiasi fulani. Pia jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba ili tuendelee kupata manufaa kwa hii kisima, tunatakikana tuanzie njia za kufanya kilimo bora ya kutumia maji vilivyo, kwa kutumia zile tunaita systems ama njia zile zinaweza kuhifadhi maji. Ndio tunasema mkulima kama anajiweza atumie kitu tunaita drip. Drip tunajua kwamba hiyo inatumia maji kidogo kwa sababu inapatia mmea ile kiasi inatakikana. Kama si drip, kama inawezekana pia tunaweza kutumia kitu tunaita sprinkler irrigation. Hiyo pia inafanya mkulima awe na nafasi ya kupatia mmea ile maji inatakikana.
Wakulima, mshautumia mpangilio wote wa shamba,
La, bana.
mnatumia mtindo gani?
Hivi tumefanya tu hali ya kulima hivi holela, lakini wakati mwingine mpango wetu ni kupanda kabla ya wengine hawajapanda, ili wakati mvua itakaponyesha inapata tayari mimea yetu ikiwa kimo fulani, kisha tunapata mavuno mazuri.
Mwausikiaji juu ya huu mpangilio wa shamba
Ni mzuri.
ni mzuri, uko sawa kabisa,
Uko sawa kabisa,
Uko sawa.
unaweza wafaidi.
ndio kabisa,
Kama vijana wamesema, wanaona wamekubali na wangependa hiyo mpangilio, si ndio? Mngependa hiyo plan, si ndio?
ndio.
Saa Boniface, unaje tuwaoneshe, sio?
Ndio hivyo.
Nyanya ni kitovu muhimu kwa biashara ya Kioko na ana wasiwasi zitaharibiwa na wadudu na magonjwa. Kumsaidia kutatua tatizo hili ni mtaalam kutoka Syngenta. Monica, nimeona vijana wamekupeleka shambani ukaona sukuma wiki na mboga. Maoni yako ni ipi? Na naona umeshika mboga. Hebu tuambie shida iko wapi?
Ukiangalia utaona wadudu ambao wanatembea tembea. Hii ndio mdudu tunaita diamond bark moth, ndio imesababisha hii mashimo mnaona. Nafikiria kila mtu anaona kuna mashimo mashimo. Na pia tunaona huku kuna wadudu wengine ni kama wamelala lakini hawajalala. Lakini hao wengine tunaita havens, kazi yao wanafyonza maji kwa mmea.
Sawa sawa, na sasa wanaweza kufanyaje?
Ya diamond bark moth tuna dawa tunaita match.
Maji inakaa sana kwa mmea kabla hujapeleka kwa soko. Sasa in case ama kama utaona kuna shida ya diamond bark moth, kama unachuna sukuma zako, kwanza unasichuna kabisa, unachuna, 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 alafu unapiga dawa ya maji. Lakini kama hauna uwezo ya kuchuna yote, hauna market, hauna soko ya hizi zote, unakuja unapiga karate, kwa sababu karate inakaa tu siku 3, unaweza kukaa siku 3 na sukuma haitakuwa na shida, alafu upeleke kwa soko.
Ukipiga hiyo dawa ikae kama siku ngapi kabla wajaenda sana haswa sokoni?
Okay, kama saa hii wanachuna sukuma zao, ningewasihi ya kwamba wapige karate ndio hii wasipeleke pia ikiwa na wadudu, kwa sababu hata ukipeleka ikiwa na wadudu hakuna mwenye ataangalia, ataenda anapita na hutakuwa na soko.
Haita
Aphids pia iko na dawa yake inaitwa Actara. Actara ndio hii dawa, na pia hii dawa nayo siku 4 unaweza kupeleka kwa soko, haina madhara yoyote.
Tena kunayo tatizo lingine ambalo tunaona katika matawi ya sukuma wiki. Tunaona kuna majivu majivu katika matawi yake, na wakati mwingine tunaona kuna sehemu fulani fulani hivi kunakaa ni kama hali ya kuchomeka. Je, hiyo tatizo ni lipi na tutalitatua namna gani?
Hiyo nayo ni magonjwa, si wadudu sasa wanafamia. Kwa hivyo hiyo ni ugonjwa tunaitanga powdery mildew kwa Kiingereza. Kwa hivyo hiyo shinda unaweza kuitatua kwa dawa ambayo tunaita Score ama Otifa. Hiyo ndio utaanza nayo kama mmea wako ni mdogo na umeona hiyo shinda. Lakini kama kuna sukuma yako ni lazima uipige dawa wakati huo unapeleka kwa soko, tuna dawa inaitwa Otifa, na hii ndio utapiga saa ile unapeleka kwa soko, kwa sababu siku zake zile unafaa ukae kabla ya uchune ni siku 7.
Asante sana Monica. Sasa tumezungumzia kuhusu sukuma na je, nyanya hapo nyuma unaona shida gani?
Okay, vile nilikuwa ninatembea kwa nyanya, nafikiria tumetembea pamoja na mmeona wakati unatembea kuna wadudu wanakufuata weupe, weupe sana. Hata sijui kama kuna mtu ako na nguo nyeupe kama hiyo hapa, lakini ukitembea hivyo unaona wanakufuata kwa sababu wanapenda kitu ya kijani kibichi. Saa ingine unaona wanakufuata, wanakufuata, wanakuzingira, wanafikiria ni nyanya.
Wanafikiri nyanya.
Ukiwa na hiyo shinda ya white flies au wadudu unaona wakitembea tembea, tuko na dawa tunaita Actara, na hii dawa ni mzuri sana ya hiyo kazi.
Kwa kawaida tunavuna nyanya zetu mara mbili katika wiki moja, Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tutawezaje kuyapiga haya madawa ili asije yakadhuru watu?
Ni vizuri umeuliza hilo swali kwa sababu saa ingine wakulima wengi wanapeleka still mandawa ikiwa mmea wao ukiwa na mandawa kwa soko. Kwa hivyo tunaambia mkulima kama nyanya zako zimeiva, unavaa uchune zote zile ambazo zimeiva kabla upige dawa ndio upeleke hizo kwa soko. Baadaye ukuje upige hizi dawa. Dawa kama ya Actara tumesema unakaa siku 4. Kwa hivyo kama umechuna leo na ni Jumatatu, basi Alhamisi unaweza chuna hizo nyanya, lakini kwanza ni lazima uchune hizo nyanya zote ambazo zimeiva kabla uende kwa soko. Kwa hivyo dawa ya Ridomil nayo siku 7 unaweza kuvuna mmea yako na unapeleka kwa soko.
Kukabiliana na nondo ama diamond black moth, tumia Match. Kwa vidukari yani aphids, tumia Actara. Na kama uko karibu kuvuna, tumia Karate. Kwa ujivujivu au ukungu au podapoda yani powdery mildew, tumia Score. Unapopuliza kutumia Actara, Match au Score, weka dawa kwenye kopo ndogo na changanya na maji kiasi. Weka maji kwenye pampu. Mimina mchanganyiko na uchanganye. Jaza pampu ya lita 20 na maji. Kumbuka kutumia nguo za kujikinga kila mara unapotumia dawa. Nyunyiza jioni au kukiwa na mawingu.
Imekuwa Shape Up, yaani uboreshaji mzuri wa kuku, nyanya, sukuma wiki na miti hapa Embu. Imekuwa msisimko na uhai kamilifu na nguvu ya ujana. Maisha hapo mbele ya hawa wakulima chipukizi inang'aa.
Peter na Kioko, tumefurahi sana kwa shambani mwenyu, tumefanya kazi kwa nguvu, kwenye jua kali. Hebu Kioko niambie maoni yako ni yapi sasa?
Sasa tuko na tofauti kuliko hapo mbeleni. Mambo imekuwa mazuri leo sababu tumeweza kujifunza mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafanya. Tumejua tofauti ya maugonjwa na wadudu ambao wanatuvamia. Kwa hivyo sasa tumeweza kuelewa na venye tutaweza kupigana nao wadudu na ugonjwa. Kwa hivyo sasa tuko sawa kabisa.
Bwana Peter, maoni yako ni yapi?
Ni kweli hasa tumeweza kubadilika, tumepata elimu ambayo ni ya kutuwezesha kuwa tayari tutakamilika katika kilimo. Ndio.
Kwa hivyo unaweza tuahidi ya kwamba tukirudi hapo wakati mwingine tutakuta mabadiliko.
Sawa, utapata mabadiliko tele.
Kioko, tukirudi mara nyingine tutakuta mabadiliko tele.
Ndio, kabisa kabisa.
Na sasa wale vijana kama wewe wako Nairobi bado labda wanangojea kazi ama maisha yendi vile walikuwa wanavyotarajia, ungewashauri namna gani?
Shauri langu kwao ni kwamba wasije wakaketi pale, mtu kama hana kazi ama ile kazi anayoifanya anasikia kweli haimfurahishi. Kuna mambo mengi sana pale nje anaweza yafanya kama kilimo. Sasa sisi tuko kwa kilimo, na kweli ukifanya bidii utatosheleka.
Kwa hivyo umesikia kutoka kwa ndugu hao wawili wanaofanya kazi kwa nguvu sana kwamba umoja ni nguvu na pia tufuate ushauri wa wataalam. Asanteni sana.
Karibuni, karibuni.
Hongera. Mawaidha ya busara kutoka kwa ndugu wawili ambao wanafanya kazi kwa bidii na ukulima wao utakuwa wa hali ya juu.
Bila shaka na wataendelea kuwa zaidi na zaidi, na yote ni kwa hisani ya Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.